الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ba'd. Awali ya yote, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika tupo katika zama ambazo intasharat fiha anwa'un min almashakil, tumo katika zama ambazo ndani yake yameenea matatizo mengi sana. Hunaka almashakilu alkharijia wa hunaka almashakilu aldakhiliya, yako matatizo ya nje ambayo matatizo hayo yanahusiana na kufungamanishwa kati ya jamii ya Kiislamu na jamii zisizokuwa za Kiislamu. Na yanapotokea matatizo kama hayo, ni wazi kwamba hayawezi kuondoka isipokuwa ni pale ambapo jamii ya Kiislamu itashirikiana pamoja na jamii zingine. Lakini hunaka almushkilatu ad-dakhiliya, yako matatizo pekee ambayo yanayohusika na jamii ya Kiislamu ambayo ni matatizo ya ndani. Na haya matatizo ya ndani yamegawanyika katika sehemu nyingi sana. Miongoni mwa matatizo hayo huwa alfahamu alkhati au almafhumu alkhati ala almadhahibi alislamia, ni ufahamu wenye makosa juu ya madhehebu za Kiislamu, kwamba leo tunaweza kuona viko baadhi ya vikundi na wako baadhi ya mashehe na baadhi ya viongozi ambao wanajinasibisha na baadhi ya madhehebu tayari kutengeneza mitazamo ya kuyaona madhehebu mengine kwamba ni yenye makosa, na hata wamefikia mbali zaidi kwamba kwa kupitia ufahamu huu na nadharia zao imekuwa ni sababu ya kwenda kuwakufurisha wengine. Na hii imekuja kutumiwa na baadhi ya viongozi ambao wanaanzisha taasisi zao kwa kupitia nadharia ya dini na kuivisha dini nadharia ambayo inayokinzana na mtazamo wa dini. Hawa wamekuwa wakitoa mitazamo ambayo ni mitazamo ya kitaasisi inayotofautiana na mitazamo yenyewe halisi ya kidini, jambo ambalo sasa limepelekea kuzalisha kitu kinachoitwa alfatawa ashadha allati yasduruha ba'dhu alulama, ni fatawa holela ambazo zinazotoka kwa baadhi ya wanazuoni wanaojinasibisha na taasisi hizo. Lakini ukija ukiangalia kiundani zaidi utagundua kwamba taasisi hizo hazijaanzishwa kwa nadharia ya kidini, bali taasisi hizo nyuma yake kuna nadharia ya maslahi shakhsia, maslahi ambayo inayolinda aidha ikawa inalinda familia zao au inalinda maslahi yao binafsi, lakini kwa nje inaonyesha kwamba taasisi hii ni taasisi ya kidini au taasisi hizi ni taasisi ambazo zinawakilisha nini? Zinawakilisha dini. Lakini wakati huo huo kwa nyuma yake ni kwamba ni taasisi zisizowakilisha dini, bali ni taasisi ambazo zinawakilisha nadharia ya maslahi binafsi Kwa kutumia mgongo wa nini? Kwa kutumia kigezo cha dini. Sasa hizi alfatawa tushadha zimepelekea kuugawa umma wa Kiislamu, zimepelekea kugawa jamii ya Kiislamu, zimepelekea kugawa ule umoja wa Kiislamu. Tunafahamiana hii lugha. Alfatawatun ashadha, hizi fatawa holela ambazo zinatolewa na baadhi ya wanazuoni zimepelekea kuugawa umma wa Kiislamu, zimepelekea kugawa jamii ya Kiislamu, zimepelekea hata wale ambao ni Waislamu lakini waliotakiwa kulinganiwa juu ya Uislamu wenyewe wamekuwa wanaupuuza Uislamu kwa sababu Uislamu umekuwa umegawanyika katika makundi makundi, na haya makundi hayana lengo la kuuendeleza Uislamu, bali yamekuwa yana lengo ya kuendeleza maslahi binafsi kwa kupitia mlengo wa nini? Mtazamo wa kidini. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni katika ukamba wa Mwenyezi Mungu mmoja. Maana ya ukamba wa Mwenyezi Mungu mmoja, maana yake tushikamane kupitia kauli ya Mwenyezi Mungu ambayo ni kalimatu tauhidi, ambayo ni nini? Ni la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Lakini sisi leo unaweza ukakuta mtu anatumia taasisi yake, anatumia madhehebu yake kumtukana mwingine, kumkashifu mwingine na kuvunja hata ule umoja wenyewe wa Kiislamu ambao unaunganishwa na la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Sasa kwa